Karibuni guys, mambo, karibuni tena kwenye channel yangu. Oh my God. Karibuni tena kwenye channel yangu, na leo nimekuja na video ambayo inaenda kuelezea movie 6 ambazo sitakuja kuzisahau maishani mwangu. Sitakuja, yani sitakuja kuzisahau, na ambazo ni very lovely to me, yani ninazipenda kupita kiasi. So movie ya kwanza ambayo sitakuja kuisahau maishani mwangu ni Apocalypto. You guys know Apocalypto. Apocalypto is the best movie. I think most of the people wanaipenda hii movie, sio tu mimi peke yangu. Apocalypto is the best movie. It's everything. It's everything na kila unapokuja kuiangalia, yani it's like new, ni kama ndo unaianza kuiangalia. Yani haichoshi, haiboi. Ni movie ambayo inakupa hamasa ya kuendelea kuiangalia. Yani it's everything. It's everything. Inakupa hamasa kuendelea kuiangalia, unakuwa unasema Yesu wangu, japokuwa unajua ulishaiona, unajua nini kinachofuata, lakini you be like Yesu wangu, Mungu wangu atafanyaje, sijui nini na nini. So yani ni best movie for me na sitakuja kuisahau. So movie ya pili ambayo sitakuja kuichoka kuiangalia, yani kila siku hata nikiangalia naona it's like new to me, ni Titanic. Yes, Titanic is the best movie. Ni movie ambayo ni nzuri, ni movie ambayo ni love story ambayo haichoshi, ni movie ambayo ina trend kila siku, yani kila mtu atakaa, ambayo kila mtu atakaa ataiongelea. Ni nice movie, kila mtu atasema wow, I love Titanic, I love Titanic. So Titanic ni nice, ni movie ambayo inafundisha, ni movie ambayo ina mapenzi, ni movie ambayo ina riza sometimes. So it's a movie that I won't forget. So movie ya tatu ambayo sitakuja kuisahau ni Sarafina. Me, Sarafina, never. Sitakuja kuisahau. Sarafina ni movie ambayo ina motivate. Ni movie ambayo inafundisha kwamba kuwa na ujasiri. Ni movie ambayo inaweka awareness. Ni movie ambayo inafanya ujue rights, haki zako. Ni movie ambayo inafanya ujue kwamba freedom is everything, kwamba kila mtu anahitaji kuwa na uhuru. So Sarafina is the best movie na nahisi ni the movie ambayo I won't get tired of it. Every time I watched it, it's like new to me, hata kama nimeshaiangalia mara 1000. So ni nice movie ambayo hasa kwa sisi young generation we need to look forward to that and to know our rights and everything. So Sarafina is the third movie that I won't forget or get tired of watching. And the fourth movie, movie ya nne ambayo sitakuja kuisahau ni Kuch Kuch Hota Hai. Kuch Kuch Hota Hai, you know. Kuch Kuch kwanza ni a nice movie, love story, inasikitisha, inaleta huruma, unaona. Sometimes inaleta raha, sometimes yani you think like childhood kwamba itazaa matunda mkiwa wakubwa. So Kuch Kuch ni a nice love story movie ambayo nahisi kila mtu akiangalia anasema wow, this is nice, wow, this is beautiful, you know. So Kuch Kuch ni movie yani ambayo sitakuja kuichoka kuiangalia. So nikija movie ya tano ambayo sitaichoka ni Anaconda. Yes, yani mimi movie za Anaconda. Kwanza najua kila mtu akiangalia Anaconda, hata kama uliangalia mara 1000 yale manyoka yanapokuja, you be like, lazima uogope, lazima useme, unajua Anaconda ziko nyingi. So lazima uangalie, ukiangalia lazima useme oh my God, sijui nini, lazima uogope. Yani inakupa ile hamasa ya kuendelea kuangalia, hawa watu walifanyaje, hawa watu walifanyaje, jinsi wanavyoenda, like oh my God, amemwona nyoka huyo kwenye maji, sijui nini. So you see it's interesting, yani inakupa hamasa ya kuangalia na sichoki kwa kweli. Naweza nikaangalia 100 times without getting tired of it, never.
So movie ya, oh my God, movie ya saba, movie ya sita ni Colombiana. You guys mmeangalia Colombiana? Oh my God. Yani since nimeangalia Colombiana, ni movie ambayo naipenda sana, yani ninaipenda sana na nilisafisha kompyuta yangu kukawa hakuna chochote, lakini hizi movie zipo. Kwa hiyo I won't even delete them kwa sababu they are so interesting. Yani kwamba Colombiana ukimwangalia Catalina alivyokuwa anafanya, it's like wow, since she was a young girl hadi alivyokuja kuwa mkubwa anafanya revenge. So it's nice, unajua kwamba kuna watu duniani kwamba revenge for them is everything now. Unajua hizi movies are revenge things, so it's getting interesting. Yani unasema wow, like yeah, Colombiana is the best movie for me and I won't even forget about it. So movie ya mwisho ya saba, nisema sita but ni saba. Movie ya saba ni Tarzan. Who watched Tarzan? Tarzan niliangalia nilikuwa mdogo sana, like la kwanza, la pili. Tarzan, yeah, la kwanza, la pili au la tatu hivi. Since Tarzan ilivyotoka, it was like oh my God, Tarzan is the best, a hero man, a man who can love someone without even being interrupted in the free world. Like you see kwamba unajua love is everywhere, love is in the jungle, love is in the city, love is in everywhere. So Tarzan is the best movie for me. Yes, it's the best movie for me. So guys, I don't have anything else to say. Like hizo ndo 7 movie that I love the most, and najua na wewe una movie ambayo unaipenda, yani huwezi kuacha kuiangalia, unaipenda miaka na miaka na miaka na miaka tokea yani zimetoka, wewe bado ni the best for you. So yeah, comment down below, tuambie ni movie gani wewe unaipenda sana ambayo ni the best for you, ambayo you won't forget about it. Yeah, thank you guys for watching, na usiache kusubscribe. We always subscribe, so bonyeza hiyo button ya subscribe hapo, hiyo nyekundu, bonyeza hicho kikengele hapo. Hicho kikengele kitakuletea notification kila nitakapokuwa na post video, so you won't miss anything. Yeah, asanteni sana kwa kuangalia na see you next video. Bye.